Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi, kitabu chetu hiki cha Umdatu Salik. Bado tunaendelea kuyaeleza masala ambayo yanapatikana kwenye kitabu hiki, na tulipopafika tumefika kwenye masala tulizungumza namna gani mtu atajitwahirisha ikiwa amepatwa na najisi ya mbwa ama ya nguruwe. Tukaona inatakiwa ajitwaharishe kwa majosho saba. Kwenye yale majosho saba, mojawapo katika yale majosho saba liwe limechanganywa kwa mchanga, mchanga ambao kwamba ni tohara. Lakini kingine ambacho amekazia katika hilo akasema la yakumu ghairu turabi, hakisimami kingine ambacho si mchanga makamu yake, yani kikachukua nafasi kikawa badala ya nini? Ya mchanga. Akasema kaswabuni, kama vile sabuni. Huwezi sasa kusema lile josho moja acha nilifanye liwe la sabuni alafu ndo litoshe. Litoshe, hapana, bado haitotosha. Akasema ushnan. Kwa hiyo ni aina, yani kuonyesha kwamba kitu kingine ambacho si mchanga, manake lazima uwe ni ule ule mchanga uliozungumzwa. Masala yanaendelea yanasema, walau raa, lau mtu akaona hirata, akamuona paka taakulu najasa, huyo paka akamuona anakula najisi, thumma sharibat, kisha akanywa huyo paka mimai, akanywa kutoka katika maji, duna kulataini, maji ambayo kwamba ni chini ya kulataini. Sisi mara nyingi tunakuwa na paka naishi nao, si ndivyo? Sasa ukamwona paka anakula najisi, alafu baadaye akanywa yule paka mimai, kutoka katika maji, duna kulataini, maji ambayo kwamba ni chini ya kulataini, maana yake maji machache, kabla an taghiba anhu, kabla hajapotea anhu, kuepukana na wewe katika ule upeo wa macho, basi najasatuhu, yale maji machache anayoyanywa yale atayanajisisha. Yaani umemuona kabisa paka anakula najisi, alafu muda huo huo kabla hajapotea kwenye upeo wa macho yako ukamuona anakunywa maji, anakunywa maji machache, basi yale maji moja kwa moja atakuwa ameyanajisisha yale maji. Sawa, atakuwa ameyanajisisha. Lakini wa in ghabat, ikiwa atapotea, unamuona na paka anakula najisi halafu akapotea katika upeo wa macho, akapotea, asema thumma wa in ghabat, ikiwa atapotea zamanan, kwa muda, yumkinu, kwa muda ambao kwamba inawezekana, fihi, kwenye muda huo, ulughuha, kunywa paka huyo, fi kullataini, katika maji ambayo kwamba ni kullataini, thumma sharibat, kisha akanywa minal kalili, akanywa maji machache, basi lam tunajisuhu, hawezi kuyanajisisha yale maji. Narudia masala ya mwanzo yanasema, ukamuona paka anakula najisi alafu hakupotea, yani bado unamuona yuko hapa hapa, hajakupotea machoni, yuko hapa hapa, alafu hapo tena ukamuona amehamia anakunywa maji machache, yani anakunywa maji ambayo kwamba ni chini ya kulataini. Kwa hiyo moja kwa moja yale maji atayanajisisha. Hii ni hatua ya kwanza. Sehemu ya pili, Sehemu ya pili, utaratibu wa pili, anasema ikiwa atapotea, unamwona kabisa huyu paka anakula nini? Anakula najisi, alafu baadaye akaja akapotea kwenye upeo wa macho. Akapotea kwenye mazingira ambayo kwamba kuna uwezekana huyu paka akanywa kwenye maji ambayo kwamba ni kulataini huko. Unaona bwana eh? Alafu baadaye akaja akanywa maji machache, basi yale maji atakuwa hawezi kuya nini? Hawezi kuyanajisisha yale maji kwa sababu atakuwa ametoharishwa ule muda anakunywa kule, na hii ni ihtimali, na ndio japo yeye ameipa nguvu iko hivyo. Wadukhanu najasa, na moshi wa najisi, najisun ni najisi, moshi wa kitu ambacho ni najisi, ima inaweza ikawa ni, anasema wadukhanu najasa, na moshi wa kitu ambacho ni najisi, najisun, unakuwa ni najisi. Na hapa anapozungumza moshi, maanake akiwa anamaanisha yale masizi yale, masizi yale, yani zile athari za ule moshi. Acha huu mvuke, yani moshi huu ni ile athari inayopatikana, ima ni ule umaji umaji, au inaweza ikawa sehemu za yani ile athari ile, yale masizi yale, yani moshi umepiga mahali hivi mpaka kukawa na ile ukungu ule ule. Sasa ile ndo anasema kama ule yale masizi yale yametokana na kuni ambazo ima zimekojolewa, sawa, au ule zile athari za ule moshi, si ndivyo, zimetokana na kitu ambacho ni nini, ni najisi, kama mbolea hivi, labda mtu amechoma ile mbolea, si ndivyo kwa sababu na mbolea kama ile mavi ya kinyesi, unaona bwana amechoma, kwa hiyo kawa inapiga ile athari ile ndio tunaizungumza. Kwa hiyo ile athari anasema ni najisi ile. Kwa hiyo kiasi ambacho ukakamata namna hii swali nayo ile unaswali na najisi. So ule moshi ule ukawa unanukia moshi na nini ile, tunachokizungumza hapa ni zile athari. Wayufa an yasiri, husamehewa uchache wake. Kama ni uchache inasamehewa ukaswali nao. Sasa fa in masa, ikiwa mtu atafuta kathirahu, ule wingi wake, akafuta ule wingi wake, an tanuri, kwenye tanuri, bikhirkatin yabisa, kwa kitambaa ambacho ni kikavu. Hapa amesema tanuri akiwa anamaanisha ile la kuokea mikate na nini, si ndivyo eh? Kwa hiyo hapo unaweza pia na wewe ukapeleka mafuhumu mfano hata waya ule, kuna watu anachoma, yani kunakuwa na moto chini, alafu juu ima anaweka kama ni waya kwa ajili ya kuchomea kama ni nyama, samaki saa zingine, si ndivyo eh? Sasa hapa ni mikate na hivyo. Sasa tuchukue ule waya ule waya akachukua kitambaa ambacho yani ule waya umepatwa na zile athari za ule moshi ambao ni najisi, kuni zenyewe au moto, yani kuni zenyewe au kilichochomwa chenyewe ni nini? Ni najisi. Tumesema athari za kitu kama hicho nazo ni nini? Si ni najisi. Sasa ikatokea waya kama ule kwa chini hivi, basi ile athari ikatokea. Sasa ule waya ukapata zile athari, baadaye akachukua kitambaa ambacho ni kikavu akafuta yale masizi yale, akayafuta yote, si ndivyo eh? Hapa anasema fazala, alafu na kweli ile athari ikaondoka, yani ile masizi yakaondoka, twahura, basi itakuwa imetoharika. Kama ni ule waya utakuwa umetoharika, au kama ni hilo tanuri hilo la kuokea mikate, basi litakuwa limetoharika. Au ratuba, au kile kitambaa kikawa kibichi, yani akafuta kwa kutumia kitambaa kibichi, fala, haiwezi kutoharika pale, ndo atakuwa anasambaza kabisa najisi, haiwezi kutoharika. Sasa fa in khubiza alaihi, ikiwa pataokwa mkate alaihi, kwenye hicho, kwenye huo waya au kwenye hilo tanuri, asema fadhahiru, hii sehemu ya juu tahiru itakuwa ni tohara.
Alafu asfalu raghifi, na hii sehemu ya chini ya mkate najisu, itakuwa ni najisi. Tumesema ukifuta na kitambaa ambacho ni kibichi, ule waya ule tuchukue kama waya ule ukafuta yale masizi kwa kutumia kitambaa ambacho ni kibichi, basi fala anasema ule waya hauwezi kunini kutoharika. Sasa je, kwa kuwa haukutoharika wewe sasa ukaoka nini mkate mle, anasema ile sehemu ile, hii sehemu ya juu umeweka mkate pale, hii sehemu ya juu itakuwa tohara, alafu ile sehemu ya chini ambayo kwamba imekutana na ile sehemu itakuwa najisu, itakuwa imenajisika. Kwa sababu itakuwa imekutana na zile athari, kama ni majiumaji ule mvuke unasababisha paka majiumaji ule na nini, kwa hiyo itakuwa ile ni najisi. Wayakfi, na inatosha fi bauli sabii, katika kutoharisha mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, alladhi ambapo kwamba lam yaakul, hajala, ghaira labani, isipokuwa chakula chake ni maziwa tu. Kinachotosha ni arashu, ni kumwagia maji pale, ma ghalabatil mai, pamoja na kuzidisha maji alaihi, katika sehemu hiyo. Mfano hapa ndo pamenajisika hapa, kilichonajisisha hili eneo ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula chakula, ila anatumia maziwa tu, sawa sawa. Kwa hiyo hapo ni hapa ndo pamenajisika. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kupa mwagia maji, ila tu wakati unamwagia maji si hapa ndo uzidishe, yani maji yafika labda kiasi hichi, usimwagie maji yani yatoshe pale na yazidi kidogo zaidi ya ile sehemu iliyopatwa na hiyo najisi. Basi anasema wala ishtartu sailanuhu, na wala hapakushurutishwa sailanuhu, kutiririka kwa ile maji. Wewe kinachotakiwa ni kumwaga tu maji kwenye ile sehemu, na uzidishe kama tulivyosema, uzidishe zaidi ya ile sehemu iliyopatwa. Baada ya hapo hiyo sehemu itakuwa imetoharika. Wa baulu sabiyati, hapa tulikuwa tunazungumza namna ya kutoharisha mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula, anakula ana maziwa ndo anatumia, si ndivyo eh? Lakini wa baulu sabiyati, kama ni mkojo wa mtoto mdogo wa kike, wakadha alkhuntha, na halikadhalika khuntha. Khuntha ni yule ambaye ana jinsia zote, mushkeli eh? Basi yughsalu, huoshwa huo mkojo kalkabiri, kama unavyooshwa mkojo wa mtu mzima. Vile vile hata mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye ameanza kula chakula, na yeye huoshwa kama unavyooshwa na mkojo wa mtu mzima. Unaoshwaje utaona hapo mbele. Asema oma asiwa. Kwa hiyo hapa kuna utofauti kati ya mkojo wa mtoto mdogo wa kike na kuna tofauti kati ya mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula chakula, anatumia maziwa. Wama na kile ambacho kimethibiti, wama kile ambacho kimethibiti siwa dhalika, visivyokuwa hivyo, mina najasati, katika najisi. Anasema ilam yakun lahu ainu, yani miongoni katika najisi zingine tofauti na mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula. Anasema ilam yakun lahu ainun, kama najisi hiyo ainun ina aini, manake ina ladha, ina harufu na ina rangi. Kafa jariyul mai, kutatosha kupitisha maji alaihi, kwenye kitu hicho. Kupitisha maji pale. Lakini wa in kana lahu ainun, kama ni najisi ambayo kwamba ina aini, maanake ina ladha, ina harufu na ina rangi, ina aini. Wajaba izalatu ta'ami. Sawa. Asema in kana lahu ainun, kama ina aini, maanake ina ladha, ina harufu na ina rangi.
Wajaba izalatu tami, ni lazima itapasa kule kuondoa nini? Kule kuondoa ladha. Wa in asura, ijapokuwa itakuwa ni vigumu, lakini ujitahidi ufanye nini? Uiondoshe ile ladha, walauni na rangi, warihi na harufu pia. Insaula, vikiwa na uwepesi kwenye kuondoka. Anasema in asura, ikiwa ni uzito kuondoa rangi na harufu. Anasema fa in asura, ikiwa ni vigumu izalatu rihi, kule kuondoa nini? Rihi, harufu, wahadau peke yake, au launi, au ugumu ukawepo kwenye kuondoa nini? Rangi. Saa zingine hata nani yani ni najisi ambayo kwamba ina rangi kiasi ambacho kuondoa sasa ile rangi inakuwa ni vigumu. Utaratibu ukoje? Je, yani hata nani yani haiwezekani kabisa, ni yani labda ukate tu pale pahala ndo labda patoke, lakini kwa nani kumeshindikana kabisa, itakuwaje? Ndo hapa anasema lam yadhurra bakauhu, haitodhuru kule kubakia kwake. Rangi haitodhuru kule kubakia rangi. Lakini wanijtamaa dharra, vikibakia vyote viwili hapo italeta madhara. Kwa hiyo rangi na rihi na harufu, vitu viwili hivi, sawa. Kimojawapo kikiwa ni vigumu kuondoka, haina tatizo. Inakuwa haina shida, so lazima ujilazimishe mpaka Lakini vikiwa vyote vimebaki, rangi na rihi na harufu bado vyote vimebaki viwili, hapo italeta shida, hapo haitoruhusiwa. Yani kama ni kuswalia na nguo hiyo yenye hivyo vitu vyote, hutoruhusiwa. Lakini kama ni kimojawapo umejitahidi wewe kashindikana, basi haina tatizo, inakuwa haina tatizo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Inshallah tukomee hapa. Kesho tutamaliza mlango wetu wa mambo haya najisi. Kwa hiyo tumebakisha sehemu ya kuja kumalizia siku ya kesho inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.